Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
It's official now.
Aha. Kicheni fulani cha Konde Gang.
Yeah. Konde Gang. Unanielewa sasa.
Mdogo wangu,
Ukivalishwa hiyo maana yake ni kubwa.
ukiamua kuuza ukajenga kibanda cha manzi, mimi si utajua wewe, utajua wewe mwenyewe.
Eh. Yeah. Cheni fulani vya Konde Gang.
Official dripping way.
Yeah, nice one.
Dripping, dripping, dripping half queen. Let me see that. Let me see the shoes.
Something dope.
Tuko live kwenye page ya Instagram ya EFM Tanzania. So unaweza ukaiona hiyo chain ambayo amemvalisha.
Yeah.
Hongera Angela. Yeah.
Big time.
Yeah, man, drip way, drip, drip.
Harmonize. Mimi nataka nirudi kwake.
Yes, bro.
Afu dakika zetu zimebaki kadhaa hivi bwana. Hebu tuongee na Harmonize tumalizane naye, situmwache.
Yes, sir.
Yeah, unajua ile tukio ambalo limetokea mzee wangu lina namna yake.
Lipi hilo?
Mtoto wetu yule Paula nini Kajala pale kati na wewe mwenyewe pia sasa si ndo kwa namna wote utakuwa unaelewa. Uliandika ile kuhusiana na Rayvanny, kaandika maneno fulani kwenye Instagram. Wengine wakawa wanaona kwa nini Harmonize asimtafute Rayvanny kwenye simu akaongea naye, wakamalizana mpaka ameamua kuja kumwandikia kwenye Instagram. What's up?
Well, mistake is a mistake, na ile mistake kashafanya, lakini mimi naona ni bora kuandika Instagram pia, ukifuatia mpaka mwisho kule.
Yeah. Yeah.
Nimetoa mifano ya wasanii ambao wanapata shida sasa hivi wako jela kina Lakeli. So nimeweka Instagram ili iwe funzo, kwa sababu kwa miaka kadhaa kama fuatia nyuma hizo tabia zipo sana.
Yeah. Yeah.
Zipo sana. So sisi kama vijana lazima tukumbushane, na wala haiko kwa ubaya. Lakini pia nilikuwa najaribu tu kuweka wazi, mtu akijaribu asijaribu kufanya, kwa sababu najua hicho kitu madhara yake yapoje.
Yeah.
And about Paula, mimi siwezi kuongea kwa sababu mimi sio mzazi wake, na officially kuna mzazi wake wa kiume na wa kike. Mimi nadhani hao wanaweza kuzungumza zaidi kwa sababu ni jambo la kifamilia.
Okay.
So mimi niliona good kumshauri msanii mwenzangu ambaye namjua, he's my young brother, ameanza career yake, namuona, tunaonana, that's it. So of course ukiongea chochote lazima kuna mtu atakielewa, atachukua positive, mwingine atachukua negative.
Kama umemgandamiza hivi mwanao.
Ya lazima mtu aone hivyo, lakini of course like hata mimi nisipomgandamiza, lakini kama kitu kiko wazi, kiko wazi tu brother. Mimi sio serikali. Yaani mimi siwezi kurudisha, siwezi kubadilisha jiwe likawa maji. But I was just giving advice, lakini pia watu wengine pia wajue kwamba hichi kitu sio kizuri, so ukifanya madhara yake ni hivi na hivi.
Okay.
Na imesaidia watu wengi sana. Sio kila mtu alikuwa anajua haya madhara, na sio kila mtu alikuwa anajua kama Paula ni mwanafunzi.
Got you.
Bana, wewe ni mzee wa kuwapeleka watu polisi. Leo muonekana uko polisi Harmonize.
Sio kwa natafuta nini kule?
Polisi gani unazungumza yetu hizi?
Ah, tumeona.
Hivi kumbe ile clip sio ya polisi ile.
Eh?
Pale sio kituo cha polisi kumbe.
Ulikuwa wapi?
Yaani unamaanisha? Ah, Johnny Joe.
Ulikuwa wapi ile Harmonize bwana? Unajua Harmonize?
Crate number A.
Ulikuwa wapi ile? Kuna clip yako moja kama uko
Eh?
Tatizo.
polisi hivi.
Ah, polisi bana, sio polisi bana pale.
Pale kwa mtaani pale.
Polisi gani sasa?
Ah.
Sema ulikuwa uko busy Harmonize pale. Uko speed, yani uko alone namuona anaenda hivi anarudi.
Sema nini? Eh.
Chopa haonekani.
Mi nataka nimuulize kitu Harmonize. Hivi Harmonize, hebu
Yeah.
Yeah.
tuongee very serious sasa hivi.
Yeah.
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 Kuwa na Kajala ilikuwa ni baada ya kutoa kile clip, kama ulikuwa uko unafanya rehearsal ukamsifia Kajala ndo akakuelewa, ama mlikuwa kwenye mahusiano toka tangu na tangu,
Yeah.
Huko back in the days.
si ndio?
Sio kwa sababu ile ngoma. Ile ngoma ilikuwa inaelezea tu feeling ambazo like reality ipo, yani ipo hivyo. Ni mtu ambaye siwezi nikasema kwamba eti nimeanza kudate naye miaka na miaka, lakini at least sio karibu sana.
Yeah.
Lakini ilikuwa cross serious kwamba mnapika, mnaamka, mnakula, ushaelewa? Like
Mnalala, mnaenda haja.
sasa utamkaje bila kulala?
Unanielewa sasa?
Back vocalist niko hapa.
Umeona? So ndo hivyo. Kwa hiyo ile ngoma ilikuja tu na ipo kwenye album inshallah.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu album haitochelewa sana kutoka. Sijajua tu ni lini tuna submit, ndio maana sijataka kusema kwamba inatoka lini, lakini very soon inshallah. Yeah.
Hivi Kajala ni mwanamke wa design gani?
Tu hizi bana. Unajua wanasemaga uzuri wa mtu upo kwenye macho yake. Uzuri wa mtu upo kwenye macho ya mtu. So kwangu mimi I just feel like she's a woman, kwa sababu mimi nature, kama umenifuatia vizuri mdogo wako since I became Harmonize, nimekuwa na relationship tatu tu na very strong.
Yeah.
Sasa Inapokuja kwenye swala la mwanamke, mimi naangalia, kila mtu anaangalia vibe yake. So kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Kajala, nitakwambia tu kwamba ni mwanamke ambaye of course I love, of course she's a beautiful, lakini kingine mimi namuona kama ni mwanamke. Mwanamke ni ambaye mimi namhitaji ni mwanamke ambaye nahisi kwamba yani huwezi kumshtua kwa gari, yani huwezi kumshtua kwa pesa, huwezi kumshtua kwamba you are a star because she been there, superstar back in the days. Unaweza kukuta hata mastaa wote sasa hivi anawajua tangu anaanza, anatoa nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, ya tatu. So kama akiamua kufanya uhuni basi atakuwa tu ameamua kufanya, lakini when it's come to those hawezi kushtuka na hawezi kuyumba. Kama magari kashaendesha, kama kuongwa kashaongwa, kama nyumba mzuri kashakaa. So that's the woman that I want because wanawake wengi ni wazuri na huwezi kuwamaliza wote. So I've been through that na najua ilikuwa wakati nimepita kwenye foolish age, nimepita wakati ile unajua fame ikiwa inakuja, unajikuta mtu fulani, lakini fame inavyozidi kuongezeka napo kuna tabia huwa zina change. So ikafika wakati nikaona tu kwamba I just need woman and she can be there for me. Anaweza kunishauri and I can give her my advice. Naweza kumwambia bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tunaweza kushauriana, tunaweza kusaidiana, we can build a future, that's it. So yani of course ni mzuri, of course na vitu vingine, lakini sio ni vitu ambavyo nimezingatia sana. I'm a bad boy from the ghetto, so I need a woman to be there for me.
Nakubali. Unanielewa sasa.
Yeah.
Zusi muone ujaja naye hapa. Mamake amegoma ni. Mama kaona sasa namwombeni mwanangu, staki mnamtembeza dawa na umwa mnamchanganya tu.
Amna.
Unanielewa sijui.
Amna, mi nadhani sababu ilikuwa hiyo.
Yeah.
Mi namuelewa sana Mama Zuu, lakini pia kwanza kabla sisema chochote nichukue nafasi kumshukuru kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi amenipa heshima, leo naitwa baba, you know.
Yeah.
So before I was just Rajabu, sasa hivi naitwa Baba Zuu. So hiyo namshukuru kwa hiyo nafasi, na Mwenyezi Mungu amlinde sana siku zote, namwombea kwa sababu najua furaha yake ni furaha ya mwanangu pia. Yeye akiwa na tatizo lolote basi mwanangu hawezi kuwa sawa. Lakini pia ubaya ni kwamba mimi na Mama Zuu hatujawahi kuwa wapenzi. Unajua zile kuwa wapenzi yani kwamba mnapika pakua, mna chemistry.
Tunakaa hivi ndani.
Yani labda hatujawahi kushinda hata siku moja, like kuanzia labda masaa 24. Of course ni mtu ambaye she was there, tuko tunakutana na vitu kama hivyo. Lakini hatukuweza kutengeneza chemistry mpaka akawa na ujauzito, lakini pia baada ya ujauzito akapata mtoto, still mimi nilikuwa katika relationship nyingine. Umeona, lakini relationship ilivyoisha nikawa tu niko Menium, ndio hivyo ikaenda. Na of course ni mtu kitu ambacho kilichangia mpaka relationship yangu kuisha. Of course upendo unakuwa na kipimo, unaenda muda mwingine unaisha, lakini pia uwepo wa Zuu ulichangia sana relationship ya mwanzo kuisha. Kwa as kama mwanadamu kibinadamu tu, labda kwa anajua kabisa kwamba tukiwa wote mimi na Baba Zuu labda mtoto wetu atakuwa, ushaelewa atakuwa atapata malezi bora ya baba na mama. Kama mwanadamu unaweza ukafikiria hivyo, lakini ikawa sio hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni tatizo. Lakini mimi naamini Kajala na mtoto mkubwa Paula yule amemlea mwenyewe kwa mikono yake A to Z. Hawezi kumwomba eti kuona mtoto anaumwa afu asimpe dawa. Na mimi siwezi kuwa kichaa eti nimchukue mwanangu anaumwa, kwani nilikuwa naenda naye wapi? Kulikuwa na umuhimu gani wa kwenda na mtoto sehemu ambapo eti nitoke na mtoto ambaye anaumwa niende eti niende naye kwenye tour? It doesn't make sense. Au labda nisafiri niende naye Zanzibar. Hai make sense.
Yeah.
Siwezi kutoka na mtoto akiwa anaumwa, mtoto akiwa yuko safi tu. Na of course namshukuru sana Kajala, amekuwa mstari wa mbele sana tukiwa na mtoto. Anamtake na anampenda na it makes me happy. Na ndio maana mimi mtoto wake nikimkuta tatizo usishangae kunaona akimbia kwenye vitu vya polisi.
Unanielewa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.